Ona Diamond amekuwa juzi pale kwa mkutano mkuu. Diamond ana wafuasi wengi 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 sana, mpaka unaona hapa Kenya kuna watu wenye wanafuata Diamond. Mpaka wewe najua ni mfuasi wa Diamond. Kuna wafuasi wa Harmonize, kuna wafuasi wa Rayvanny, kuna wafuasi wa Mrisho Mphwito, kuna wafuasi wa kila celebrity mwenye ulimwona wako pale. Kuna wanabiashara ambao wanasupport chama cha karibu wanabiashara wote wako kwa Chama cha Mapinduzi. So nikikuongelesha kuhusu facts and numbers ni ya kwamba wanachama wa CCM ni milioni 13. Wenye walikuwa wamejisajili kwenda kupiga kura ni 30 million. Unapata point? Na CCM inapita na 56% na bado hujaongeza watu ambao wanafuata Diamond, watu ambao wanafuata Rayvanny, watu ambao wanafuata Mrisho Mphwito, watu ambao wanafuata Shish Food, kila celebrity, name every celebrity wenye walikuwa pale, Harmonize, nani, kila mtu, wanabiashara kama wakina Rostam, wanabiashara kama wakina Munek wa Asas. Mama Samia Suluhu hanidi hata kuzunguka kwa sababu tayari wanachama ambao wamerejistiwa na wenye ni wanachama wanafuata Chama cha Mapinduzi ni milioni 13. Mama Samia Suluhu anafaa tu aende atulie kwenye State House, asifanye kampeni, atulie, akae chini, angojee kuapishwa mara ya pili kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana wapinzani wanasema no reforms, msitoke, msiende kupiga kura, kwa sababu wameanza kujiaria mapema wakijua ya kwamba CCM ndo chama imara, CCM ndo chama ambayo iko na watu wengi, CCM ndo chama ambayo inaishi. Sema CCM tena, sema CCM, sema mama tena, mama mitano tena.
Iwe hivyo, iwe hivyo vile umesema.
It's a good evening or good night or good morning, depending to where you're watching us from. We are right at Jomo Kenyatta International Arrival to pick the one and only Mr. Cassypool, chawa Mama Samia. Ametoka kule Tanzania, kumekuwa na mambo mingi sana ambayo amefanya, amekaa kwa muda and tungependa kujua unaendelea vipi?
Akbar.
Kikubwa ambacho labda kilikupeleka Tanzania kwa sababu umekaa kwa muda wa almost 2 weeks.
Yes.
Yeah, ni nini?
Kitu nyinyi mnajua nyinyi wote mimi ni balozi wa Mama Samia Suluhu, mnajua mimi ni chawa wa Mama Samia Suluhu. Mimi ndio msemaji wa Mama Samia Suluhu nikiwa ndani na nje ya nchi. So nilikuwa nimeenda kuhudhuria kongamano ambao ni mkutano mkuu ya Chama cha Mapinduzi ambao Mama Samia Suluhu ni kiongozi, ni chairlady, ni mwenyekiti. So ni juhudi yangu mimi kuenda kuhudhuria na kusikia aliyomo, tuone vile inaendelea. Alafu pia kuna documentary ambayo nimefanya, bonge la documentary inaitwa Samia, I mean Tanzania ya Samia Suluhu, ambao mimi pamoja na Mina na Idris Sultan sisi ndo tunawakilisha. So nilikuwa nimeenda hapo kwa sababu ya hiyo maneno. Assalamu alaikum.
Pia ukiwa kule kwenye Tanzania kuna project ambazo umekuwa ukipigania na inasemekana hizo project ni za Magufuli, si za Mama Samia, lakini umekuwa unapiga kelele sana pale Tanzania ukisema hii ni kazi ya Mama Samia, hii ni kazi ya Mama Samia.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Unajua ni ndo nakwambia lazima tukue na juzi nilikuwa naongea nikieleza viongozi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba lazima kukuwe na not mawasiliano, tuhamasishe Wakenya ili wapate kujua kazi ambayo Mama Samia Suluhu amefanya. Ndiyo tunaweza kusema ya kwamba hayati Magufuli alifanya kazi mzuri, lakini kifo haina huruma, ikamchukua kabla hajamaliza kazi yake. Unakumbuka vizuri sana hayati aliwacha kama train ambayo inaitwa SGR, electric train, zile manjia za mwendo kasi za anza hata kufanyika kazi. Leo hii utapata ya kwamba zinaendelea kufanyiwa kazi na zingine zimeanza kufanya kazi. Kama ukijua BRT ni mwendo kasi, yani zile njia ambazo zinapita katikati ya town ambapo haiko East Africa. Mimi nashangaa nyuma nasemanga, oh, Kenya tuko juu, Kenya tuko juu. Pale haiko kati hiyo, haiko hata itaikuweko ikichezwa by the way chini ya uongozi ya watoto wadogo wenye wanaongea vibaya kuhusu maendeleo, wanajiita Gen Z, kama mmoja wao mwenye amechana nywele kama huyu hapa mwenye amekaa hapa hivi. Unasikia? Cha muhimu najaribu kusema ni ya kwamba Mama Samia Suluhu projects ambazo aliwachiwa leo hii amezisongesha mbele. BRT is working. Air Tanzania is working. Air Tanzania unajua wako na mandege ngapi? Hauwezi kujua.
Ni ngapi?
Zimeongezwa zaidi ya ndege 10 na kitu ambazo zimeongezwa. So ninaweza kurudia kwa kusema Mama Samia Suluhu amefanya kazi, mabarabara amezitengeneza, kuna damu kubwa ambayo ilikuwa haijaanza kuchimbwa. Leo hii Mama Samia ndo ameenda kumalizia hiyo damu ambayo ilikuwa imeanzishwa na Magufuli. So tunaweza kusema ya kwamba Watanzania wamepata baraka kubwa sana kwa kupata kiongozi ambao ni bora, kiongozi ambao ni Mama Afrika Mashariki, Mama Samia Suluhu, mama mitano tena. Yeah.
Na
Karibu sana Kenya.
Asante sana kijana, unasema ongea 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 na nguvu.
Oh, so wanasema sahii unaishi Tanzania.
Yes.
Unafeel aje umekuja vita ya Tanzania na Kenya ile ya mambo ya kina Martha Karua, eh?
Yes. Yes. Yes.
Ilisemekana ulitoroka kwa sababu
Kwanza toa kauli ya kusema kulikuwa kuna vita kati ya Tanzania na Kenya ya mitandao. Ni jua Kenya ambao ni watoto wadogo wale majenzi wenye ni busybody, wenye hawajafundishwa adabu na wazazi wao wapumbavu kama hao, ndio walienda kuenda kuattack Tanzania ambao wana shughuli nao. Do you know in Tanzania by the way kuna mtu mwenye anajua kuna hizo maattacks zinaendelea hapa Kenya? Vijana wa Tanzania wako busy, they are doing their things. Vijana wa Tanzania wako busy wanaimba kwa studio. Vijana wa Tanzania wako busy wanafanya kazi ya kuwaingishia mahela. Wanapiga mahela, wanaenda wanapiga madunda, wako na mademu zao, wanafanya wanatumiana machat na maneno na wanawake wao. Hapa ndo mko busy, unapata mtu ako na boyfriend wake, wajinga wawili wameketi kwa nyumba, kazi ni kuenda kucomment upumbavu kwa mwanaume mwingine. Unapata sasa, for example, mtu kama wewe uko na demu wako, unaenda kukuja kutusi mtu Cassypool kwa comment. Alafu demu wako anajiuliza huyu mwenye anatusiwa ni nani? Unakuja sasa unapigiwa sasa huyo demu. So kitu ninajaribu kusema ni very simple. Ni ya kwamba hizo pumbavu nyeziko na watoto wadogo, wacha kutumia Wakenya, tumia watoto wajinga fulani ambao wamefika 1 2 3 kama 50 wenye wanakanga kazi yao wanalipwa, na akitusiwa na mtoto mdogo mwenye bado maziwa yananuka kwa mdomo yake miaka 16, utasikiaje?
haupendi wa Kenya, sio? Kwa nini ametuziwa?
Unapata point? So yote tano tisa ni ya kwamba Tanzanians are not busy. Hata wasomi hizo ma comments, hata wasomi hizo vitu za internet, ni nyinyi ndio mnajidanganya ati ya kwamba mnasaidia Tanzania.
Lakini tunaziona kwenye mtandao.
Like,
Kwenye mitandao gani? Mitandao gani? Juzi kuna mtu mmoja tulikuwa tuko mimi hapa, sitaki kutaja mwandishi wa habari kwa vile anajua. Aliandikiwa na jamaa mmoja akamtumia SMS akamwambia nenda ambie Cassypool asikanyage Tanzania tutamfanyia vibaya. Mjinga akatuma na namba yake ya simu. Unapata point? Kamtumia message na namba yake ya simu. Jamaa kan screenshotia hiyo, akafanya screenshot. Mimi nikajiuliza huyu mtu mwenye anasema nako Tanzania atanifanyia ubaya ni nini? Nikaenda kuandika statement kwa vyombo vya dola ambazo ni security, ambao ni DCI. Walipo track huyo mtu walimpata anaishi pahali fulani pale Tanzania. Na kwenda kumshika wakampata ni Mkenya wa kiasili ya Mombasa, ndo anamtusi akijifanya ni Mtanzania. Mimi nikamuonea huruma, nikamuonea radhi, nikasema huyu Mkenya mwenzangu asiende jela. Nikasema wachaneni na huyu ni Mkenya mwenzangu, namjua ana ujinga fulani ya kutusiana. So inamaanisha watu wa Tanzania hawana time ya kucomment na kutuma hizo vitu. Hizo vitu zote zinageneratiwa na watoto wajinga ambao wako hapa Kenya wanaongea. Tanzania hawana time. Tanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. Tanzania wamejitokea wanaenda kusupport Mama Samia Suluhu kwa election. Therefore kaa ukijua kwamba incoming president next mwenye, yani sio incoming, the extending president wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu.
Chawa mama, unahisi kuwa labda mpinzani ama anaitwaje Tundu Lissu akiachiliwa labda maybe CCM kuchukua kura ama kupita itakuwa rahisi ama labda
Yes. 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 Sasa wacha nikwambie kitu cha kwanza ni milioni 30. Watu wenye walijitokeza kwenda kupiga kura walikuwa ni milioni 15 ambao walijitokeza kwa wingi sana. Sasa nataka nikupe numbers na facts. Chama cha CCM iko na wanachama 13 million registered mpaka leo hii na bado ana register. Unapata point? Ukiweka na milioni 15 ambao watu wanatoka wanaenda kuenda kupiga kura, hiyo tayari ni 92 to 90, I mean 96% ambao watakuanga wanapata kura ya wanachama wao. Hujaongeza bado watu wenye wanasupport ma celebrity. Wewe umeona Diamond amekuwa juzi pale kwa mkutano mkuu. Diamond ana wafuasi wengi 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 sana, mpaka unaona hapa Kenya kuna watu wenye wanafuata Diamond. Mpaka wewe najua ni mfuasi wa Diamond. Kuna wafuasi wa Harmonize, kuna wafuasi wa Rayvanny, kuna wafuasi wa Mrisho Mpiti, kuna wafuasi wa kila celebrity mwenye ulimwona wako pale. Kuna wanabiashara ambao wanasupport chama cha karibu wanabiashara wote wako kwa Chama cha Mapinduzi. So nikikuongelesha kuhusu facts and numbers ni ya kwamba wanachama wa CCM ni milioni 13. Wanao wenye walikuwa wamejisajili kwenda kupiga kura ni 30 million. Unapata point? Na wenye wanatana wanaitwa turnout voters, wenye wanajitokeza kwenda kupiga kura last time walikuwa 15 million. Sasa tuseme hata kama jameni CCM, yani hata tuseme wameongezeka sana milioni 5 wameongezeka juu wame turn out. Bado hiyo nini nilipuka hapo nyuma, mbona nachanganyikiwa hivi? Eh?
Pale.
But ukiangalia
Nani mkatumwa? Sikiza. Sikiza. Ni 15 million. Unapata point?
Yeah.
15 million, chukua 13 million bado. Haya tuseme wamefika 20 million.
Nikuulize, bado CCM inapita na 56% na bado hujaongeza watu ambao wanafuata Diamond, watu ambao wanafuata Rayvanny, watu ambao wanafuata Mrisho Mpito, watu ambao wanafuata Sheikh Food, kila celebrity, name every celebrity wenye walikuwa pale, Harmonize, nani, kila mtu, wana biashara kama wakina Rostam, wana biashara kama wakina Munek wa Asas, wana biashara wote ambao watu wote wanafanya kazi. Ukiangalia Asas leo company imeandika watu wengi sana. Hao watu wote wanaenda choo na kukojoa na kuenda choo ingine ndio haja kubwa na jina Asas, watapigia upinzani kura.
Lakini hujaji
Ha? So yote tano tisa, nakurudia kwa kusema ni ya kwamba Mama Samia Suluhu hanidi hata kufanya kampeni. Mama Samia Suluhu hanidi hata kuzunguka kwa sababu tayari wanachama ambao wamerejistiwa na wenye ni wanachama wanafuata Chama cha Mapinduzi ni milioni 13. Mama Samia Suluhu anafaa tu aende atulie kwenye State House, asifanye kampeni, atulie, akae chini, angojee kuapishwa mara ya pili kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana wapinzani wanasema well, no reforms, msitoke, msiende kupiga kura, kwa sababu wameanza kujiaria mapema wakijua ya kwamba CCM ndo chama imara, CCM ndo chama ambayo iko na watu wengi, CCM ndo chama ambayo inaishi. Sema CCM tena, sema CCM, sema mama tena, mama mitano tena.
iwe hivyo vile umesema, lakini hujajibu vile Trudy ameuliza.
Hey, kabisa.
Trudy ameuliza mpinzani huko Tanzania apewi chance.
Yes.
Ukiangalia kama CCM sasa wamechukua media zote.
Yes. Mama anunui watu.
Kwa nini?
Wanapatia pointi. Kibaya chajiuza, kizuri chajitembeza. Watu wanajipeleka, wanaamini kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza. Watu wameenda huko. Wewe umeona leo hii vile tunaongea na wewe leo hii. Tulikuwa pale hivyo kwenye hiyo carpet ya Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Unaona? Harmonize ameingia, Ali Kiba ameingia, matop star East Central Africa. Fally Ipupa anapiga simu anasema tu ningekuwa na uwezo hata mniruhusu nipige. Tukamwambia kaa huko Kongo. Huko kaa huko. Wanataka kusupport Mama Samia Suluhu.
Na Shehe, kitu kikubwa ambacho kinakufurahisha kwa Mama Samia na Tanzania kwa ujumla ni kipi?
Watu wanataka kusupport Mama Samia Suluhu. Yes. Ni kwa sababu mama ni mama ambao ni mama anapenda watoto wake. Mama ni mama ambayo nini hiyo imeanguka tena? Vitu zinaanguka anguka hapo kwa nini?
Ni mic eka.
Mbona siwaamini nyinyi watu?
Thank you.
Unasikia? Cha msingi ambao nimependea nao Mama Samia Suluhu na hajawahi jua hata leo Watanzania wanajua, hajawahi jua mbona mimi na support Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu alipochukua uongozi wake, nilikuwa na rafiki yangu ambaye anaitwa Johnny, ambao ndo mwenye building ya Wasafi. Leo hii unaona Wasafi wamekodesha hiyo building. Johnny alikaa jela miaka ngapi? 5. Alikuwa amewekewa kesi ambayo sio kesi yake. Mama alipoingia kwenye mamlaka akasema watu wote ambao wako kwenye jela wenye wamekelewa makesi ambayo sio zao wawachiliwe huru. Johnny aliwachiliwa huru. Johnny leo hii anatembea, anasikia vizuri na anafurahia. Mtu asubuhi nini mic yako. Mama Samia Suluhu alihakikisha ya kwamba wale walikuwa wamehepa, including ule mtu ambao leo hii anasema ya kwamba ni mbaya, alimwambia njoo rudi Tanzania kama una shida ya political, kama ni opposition, kuja Tanzania ufanye siasa zako. Akampa hela, akampa pahali pa kulala, akamfuata kumtembelea kwa hospitali. Unapatia point. Mama Samia Suluhu ametengeneza mazingira ambao sisi leo hii mimi Cassypool niko na brands 5. Nyinyi wa Kenya mjainipa
Unaona?
5. 1, 2, 3, 4, na Transo brand kidogo. Asas ni kampuni kubwa sana hata kushinda Boxer. Unapata point?
Yeah.
Asas ni kampuni kubwa sana kushinda makampuni zote.